Shetani nafasi. Bwana Yesu, oh, nakuhitaji. Bwana Yesu, oh, nakuhitaji. Nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. Ninaja nawe kila hali, maisha haya ni bure. Ulimba.
Yesu asifiwe. Naomba Asheri Mwantuke nisomee Luka 12:18 hadi 20. Karibu baba.
Asante. Luka 12:18 hadi 20.
Ndiyo.
Akasema, nitafanya hivi. Akasema, nitafanya hivi, nitafanyaje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi, pumzika basi, ule unywe.
Asante, Mungu akubariki. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anatumika. Wakati anatumika akatengeneza maisha yake vizuri, akatafuta mali zake kwa wingi, akaviweka, akasema sasa kwa sababu nimepata vingi, ngoja sasa nitengeneze magala, ngoja nijiwekee hazina hii, alafu nitaiambia nafsi yangu tulia, unywe ule. Lakini neno la Mungu linasema, akasema Yesu, mpumbavu wewe, naitaka roho yako leo. Haya yote aliyoweka yalikuwa ya nani? Bwana Yesu hasifiwe. Weka tumaini kwa Bwana. Imani yako jikite kwa kumtafuta Yesu. Pamoja na utajiri uliokuwa nao, pamoja na baraka ambazo unaziona, tanguliza Yesu. Maana Yesu ndio kila kitu. Yule akasema sasa nitaburudika, sasa nitaiambia nafsi yangu kula, pumzika. Alafu anamwambia mpumbavu wewe, naitaka roho yako. Nungwe romo pakero kujobaki kutole mpumbavu ngojelonde ndumbula jako. Lakini hautakuwa na uwezo wa kusita, hautakuwa na uwezo wa kukataa. Akubuka.